Imeongoza kwa maambukizi ya virusi vya Ukimwi, idadi hiyo ikidaiwa kuchangiwa pakubwa na visa vya dhulma za kijinsia. Mwanahabari wetu Laban Shikokoti anaarifu zaidi.
Akizungumza katika eneo bunge la Nyakach, eneo la Sondu Miriu, katika hafla ya kampeni dhidi ya dhuluma za kijinsia ambapo watoto wa kike wameathirika pakubwa, Seneta maalum Catherine Mumma ametaja ongezeko hilo kuwa janga, akiibua hofu kuhusu ongezeko la maambukizi ya virusi vya Ukimwi. Vilevile ametaja kukithiri kwa visa vya mimba za utotoni, akitaka asasi husika pamoja na jamii kuungana kulikabili.
Now, GBV is a problem not just of Nyakach or Kisumu, but it's a national problem. And I think everybody in every sector must be involved in order to deal with this menace. We have laws against defilement, we have laws against rape, we have laws against physical abuse, even emotional abuse.
Valentine Ogungu Yano, mwenyekiti wa baraza la wazee katika eneo la Nyakach, amezungumzia suala hilo na kutaka jamii kujitolea kukomesha visa hivyo mara moja.
But development in Nyakach cannot be achieved if the youth are not trained or if our girls, young girls, are molested.
Millicent Auchi Otieno, afisa katika shirika la Local Capacities for Peace International, amesema hali ya sasa katika kaunti ya Kisumu, hasa eneo la Nyakach, inaibua wasiwasi na pia aibu kwa jamii, akitaka maafisa wa usalama kuwajibika kukomesha visa hivyo.
Impunity must be dealt with because we've had stories that people actually go and report and then the police do not take the cases forward. Sometimes the parents take money.
Maeneo bunge ya Nyakach na Nyando yanaongoza kwa dhuluma za kijinsia katika kaunti ya Kisumu. Laban Shikokoti, TV47, Kisumu.